Naam, unaendelea kuitazama Dira ya Magwiji.
Zaidi ya Wakenya 78 walionusuriwa kutoka Myanmar kufuatia kashfa ya ajira wamewasili humu nchini.
Akiwalaki katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, katibu wa masuala ya kigeni Roseline Njogu alisema watapewa ushauri nasaha na huduma za matibabu kabla ya kuungana na jamii zao.
Pia aliwahimiza Wakenya wengine waliokwama nchini Thailand kuwasiliana na ubalozi wa Kenya jijini Bangkok.
Juhudi za kurejeshwa kwao humu nchini ziliongozwa na ubalozi wa Kenya nchini Thailand.
Before we came, we became scammers. Some of us were already scammed here. So you were told you are going to pay a certain amount of money, like 250,000. And so we made all our effort to raise that money. We sold our properties, jobs which we had here in Kenya, but since they were not doing well, we decided to sell them to get a good job, which is a kazi hewa.
Wakati tulifika huko kazi sikuwa tena ya walimu, ilikuwa ni tuibie watu online, wizi. Unaiba tu direct, tuibie mtu, uconfuse mtu na umuibie online. Kama hujafaulu kuiba ni banishment.
Under the guise of labor mobility, we have had a rise in human trafficking, where we have seen many Kenyans promised or lured into job opportunities that don't exist and end up finding themselves in scam compounds such as the ones I have described here, or in commercial sex work or other kinds of forced or slavery conditions instead of going for the jobs that they thought they were going for.